Kwa upande wa umbu.
Na tukisalia kwenye taarifa nyingine inayofungamana na masuala ya mafuriko, wakazi wa kaunti ya Isiolo sasa wanairai serikali kuu na vilevile wasamaria wema kuongeza msaada wao ili kusaidia familia zinazosombwa na mafuriko na ambazo kwa sasa ni zaidi ya 14,000. Wakizungumza wakati wa shughuli ya kutoa chakula cha msaada kwa familia zilizoathirika maeneo ya Ngaremara, Burat na wadi za Kinna kupitia shirika la Action Aid na serikali ya kaunti ya Isiolo, wakazi walioathirika kutoka wadi hizo tatu wametaja hali yao kuwa mbaya mno, huku wakiitisha msaada zaidi wa chakula na hata bidhaa zingine.
I want to tell our people, that is the residents of Isiolo County, the issue of early warning, which we are giving through our medias, that's the main media and even radios and even through social medias. Please let's adhere to it so that we can avoid the cases of death.
Hofu ya usiku ni kwamba inaweza kuwa nyesha mvua na hizo maji kuja kupata ndani ya nyumba. Haujakuwa tayari, utasikia tu imekufikia kwa kitanda. Lakini hatukubali watu, tukiona dalili watu wanapiga simu, tunaambia endeni mahali fulani mlale hapo.
Kama na mvua akinyesha, sisi tunasimama, sisi hapa nalala, tunasimama. Hata ukukuja kuona ndani kuliko mimi kuongea uongo.
Magavana wetu wajaribu kutazama, sio kijiji nusu ndio zimeweza kuangamia, ni watu wote kwa ujumla katika hiyo area ya Burat, hakika wameweza kuumia.
Wale walioathirika ni wengi, wengi, wengi zaidi. Kama saa hata nikipeana tu mfano, hatujaweza kufika kwa shule siku ya leo. Kuna wale walikuwa wameathirika pale Ngaremara zaidi. Ukiangalia side ya huku Burat penye hii daraja imekata, hatujaweza kufika hiyo area ya juu. So ni kuita tu wenzetu mashirika partners wengine pia, wale ambao wako na uwezo wa kuweza kuconsolidate resources waweze pia kusaidia hii community.
Na wafugaji.